Obo ni mwenye imani, kwa hili amesimama kusaidi masikini, wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani, ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walonacho hupewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa. Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko sehemu inayojulikana kama Mamdudu. Sehemu hii ni sehemu ambayo kwamba iko Kwale County. Nimekuja mimi kufikisha amana munaiona hapa mbele kwenye madrasa inayojulikana Thamaratul Janna. Madrasa kama hii ina watoto wengi wanaosoma hapa, na watoto hapa wanapikiwa chakula chao kwenye wao kula, kwa sababu ni watoto kimaskini na watoto ambao kwamba wanatoka sehemu ya mbali kuja kutafuta elimu. Kwa ajili hiyo nilipata amana kutoka kwa ndugu yangu aliyoko Nairobi, nikaona ya kwamba sina budi kuwafikishia vijana kama hawa pamoja na mwalimu wao ili wamakinike kwenye kuisoma dini yao na kwenye kuifahamu dini yao. Na hapa niko na mwalimu wao anayewasomesha, tumkaribisha naye atupe neno la shukrani. Karibu sana ustadh.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu baad. Nafikiri kama jinsi ambavyo amezungumza shehe wangu, kwa ufupi sisi tunashukuru jinsi ambavyo mmejitolea katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuko na msiba na kuko na shida huku, hususan ambao tuko balaa shida, watoto wanatoka mbalimbali kule. Sasa wallahi tena itakuwa vizuri kama jinsi ambavyo mmejitokeza kuleta chakula kama hiki, si ndio? Kwa sababu mtoto anatoka hapa saa 10, saa 7 yuko hapa, chakula hakuna. Kwa hivyo kwa ufupi tu, mimi ni Ustadh Salim, upande wa Bonje huku, twashukuru sana ambao mmejitolea wafadhili, na Allah atawazidisha inshallah. Wanafunzi ni hao, japokuwa kuna wanafunzi wengine wako shule, wajua temu hii shule siku ya Jumamosi kuna wengine waenda shule, kuna wale wengine ambao tuwapata. Kwa hivyo sisi twashukuru alhamdulillah, Mungu awazidishie inshallah, Mungu awalinde, ahifadhi, mjitolea hivyo hivyo katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi tena Mwenyezi Mungu atawalipa. Kwa hivyo twashukuru sana. Nafikiri wanafunzi wanafurahi. Baada hapa nafikiri kuna upishi ambao endelea pale inshallah, na chakula ambao mmeleta inshallah. Kwa hivyo sisi twashukuru kwa machache. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni shukrani ya ustadhi kusema ya kwamba wanafunzi ni hao, hata wengine wameenda shule. Na jiko mmeliona kwenye video yetu hapo, kisufuria kidogo cha uji, kisufuria kama kile atakunywa nani uji ule na atamwachia nani? Ukiangalia kwamba watu wahitajia tena sana kwa chakula kama hichi, wataweza wanafunzi hawa kupata riziki ambayo kwamba wameandikiwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu uliyofanya kheri kama hii, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akufurahishe fi dunia wal akhira. Kila kwenye uzito Mwenyezi Mungu akufanyie mepesi, na kila penye maudhiko na stresi na mambo yenye kukuudhi Mwenyezi Mungu akuondoshee, akufurahishe wewe na vizazi vyako. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.